Yop, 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 nini Dozen King, kuna vibe la kutosha ya mzo wa vyada kabisa. Mimi nikisema vyada na wewe sema vyada, yani niko sawa, iko njema, yani iko gode gode, yani ukisema gode mimi nasema gode gode. Yeah, ni mtoto mama mzee wa swaga, kipenzi cha madama binti. Yeah, ni yule yule mwana Dozen King uko kwa channel yako pendwa kabisa ya Relax TV, na kuheshimu na kukupenda pia. Yeah. Leo kwenye habari zimekanda nini leo? Leo kuna mambo makubwa sana kwenye habari za Tanzania. Hapa hapa Tanzania kuna kitu gani Tanzania kimetokea? Katika habari bwana, kwenye music bwana, kuna dada yetu mmoja hivi ana mshepo na msambwanda, ni mama ambaye kila siku aishivi mbwanga. Ni nani huyo? Wewe unataka kumjua? Basi fanya kama una subscribe na kucomment na kulike kwa channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Basi ukifanya hivyo, ukicomment itakuwa vyada na ukilike itakuwa vyada na kupenda sana, naona nipendo pia, najua hilo. Okay, nadhani ni wazima, na kama mtu anaumwa basi namwombea kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi bwana. Nani kafanya nini na katika sehemu gani? Okay, ni Gege Mapesa, Gigy Money. Gigy Money kafanya nini? Okay, Gigy Money asitishwe na kuibiwa simu yake bwana, na kuomba Watanzania kusema kwamba yeyote anayemjua aliyechukua simu yake anaomba mcall na atampa mapesa mengi. Ya. Kwa nini anasema hivyo? Gigy Money anasikitika kupoteza simu tu. Anasema anasikitika kwa sababu kuandika simu yake bwana, kuna mambo mengi asili yalikuwepo. Si unajua mabendi siku hizi wa kujifotoa fotoa sehemu zile ambazo sizo. Ya, nadhani umeshanielewa mkubwa. Ya, maana mabendi siku hizi wameingia katika kujifotoa sehemu ambazo kidogo zinakuwa public na sehemu ambazo mtu ambaye private sana, ni sehemu ya private ndio watu wanajifotoa sana. Kwa hiyo Gigy Money anasikitishwa kusema simu yake imepotea, alafu kama kuna vipicha fulani vinavuja, picha ambazo hazitakiwi kuonekana kwa raia, lakini ndo zinavuja bwana. Kwa hiyo Gigy Money yamtoka machozi na kuomba Watanzania, yeyote yule anayemjua ambaye amemuibia smartphone yake na kamuonesha ana picha zake za utupu, basi naomba mrudishie Gigy Money simu yake. Yani sio vyema kumdhalilisha mtu, si unajua mwanangu, kama umeiba simu ya Gigy Money yoyote unajijua umeiba, basi nakuomba mwanangu, hebu kama fanya kistaarabu hivi, kama huwezi kurudisha simu basi usitupe picha ambazo umezikuta kwenye smartphone yake, kwa sababu inakuwa sio vyema mwanangu. Na kuomba Mtanzania mwenzangu, kama wewe umechukua simu ya Gigi Mapesa, Gigy Money, mwanangu unamdhalilisha sana, usitupe picha za utupu. Na kuomba sababu kama tukukamata mwanangu, ni kifungo kikubwa sana cha kumdhalilisha mwanamke, umemdhalilisha utupu wake, nini kitu kimoja kikubwa ambacho umekifanya, kifungo chake sasa kama mtu aliyebaka tu. Sina kuomba bana, usifanye hivyo. Kama unashindwa kurudisha simu, basi tuheshimu mitandao ya kijamii, usitupe picha ambazo haziko sawa. Kwa Gigy Money anawaomba Watanzania, kwa yoyote yule anayemjua mtu ambaye ana smartphone ambayo ameliki Gigy Money, yani kamwibia Gigy Money, ye Gigy Money asikitika kupoteza simu. Anachosikitika ni yule aliyeiba ile simu anatumia vibaya, Instagram yake anaitumia vibaya, Facebook anatumia vibaya, TikTok yake anatumia vibaya. Kwa anaomba akaunti zake msifanyie vitu vya kijinga. Poa, simu umechukua, lakini kwa nini unachafua? Kwa nini unachafua? Kwa hiyo lengo lako lilikuwa sio kuiba simu, lengo lako lilikuwa kumchafua Gigy Money, Gigi Mapesa. Na huo tunasema ni udhalilishaji kwa wanawake, unadhalilisha wanawake. Kwa hiyo ukikamatwa ni swala kubwa sana sana na ni baya kwako ita kutokea. Okay, boy, girl, yeyote ambaye amechukua simu ya Gigy Money, siwezi kujua kama mwanamke au mwanaume, ndio maana nimesema wote kwa jinsia zote jamani. Kwa mtu aliyechukua simu ya Gigi Mapesa, Gigy Money, tunamjua msanii mmoja, tunamrespect sana, tunamheshimu sana dada yetu. Ni msanii ambaye akitoa chuma kinakuwa chuma kweli, tunampenda sana, tunamheshimu sana. Okay, kama kuona ushaona, basi tunakuomba usipost picha yake, sababu tunamdhalilisha msanii mkubwa anayefanya vizuri Tanzania. Okay, anafanya vizuri Tanzania na nje Tanzania. Kwa nini tumdhalilishe mama? Tumdhalilishe baba huyu? Tusimdhalilishe dada yetu. Okay, kama umechukua simu ya Gigi Mapesa, Gigy Money, tunakuomba bwana turudishie simu yetu. Basi kama umeshindwa kurudisha simu yetu, basi naomba funika kombe mwanaharamu apite, usiposti picha yoyote ya Gigy Money. Yaani hata kama ipo na bebi wake usiposti boy. Hata kama kapiga katika masuala ya vyeda, yani masuala ya vyeda, usiposti boy. Kama unataka simu basi Futa faili zima la picha na kumbukumbu zote za Gigy Money ili baki na simu yake utumie. Tumia kama simu ya kawaida, usitumie tena masuala ya kupost picha za utupu, picha za ajabu ajabu. Mimi najua siri ya simu ni kubwa sana. Ni sasa umemuoa mwanamke umemweka ndani, alafu siri zake zote unazijua. Ndio sasa umeingia kwenye simu ya mtu sasa hivi, maana simu ya mtu inabeba siri nyingi. Hasa simu yangu mimi Dazen King, ukiibeba bwana, naweza nikafanya pressure kwa sababu kuna mambo mengi sana. Mahabari yangu moto moto yote yako humu. Mapicha picha yangu ya kibabe, mzee kujifotoa kunene yote hapo humu. Kwa kuomba sana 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 Mtanzania ambaye namjua huyu jamaa aloiba simu ya Gigi Mapesa, tunakuheshimu mwanangu, tunakurespect, tunakuomba bwana, umeshindwa basi ipeleke simu kituo cha polisi ili apate Gigy Money. Basi kama umeshindwa kupeleka kituo cha polisi simu ya Gigy Money, basi tunakuomba futa faili la picha na vitu vyote vya Gigy Money. Hizo siri baki nazo wewe ili tumlindie heshima yake kama mwanamke. Ukimzalisha Gigy Money umemzalisha wanawake wote duniani, si unajua? Umemzalisha hadi mama yako mzazi. Ya, kama mwanamke ujizalisha hadi wewe mwenyewe. Tunakuomba usifanye hivyo, tunawaheshimu sana Watanzania. Kwa hiyo huu ni mziki, huu ni game la sanaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Hata wewe simu yako ina mambo mengi hapo private. Mimi haswa hata message yangu sipendi ufungue inbox ya message yangu kwa sababu na uchungu, sababu nina siri zangu nyingi sana kwenye message. Ukiacha kwenye message, mimi hata kwenye picha zangu sipendi upekue pekua, sababu niko pa simu piga na kupigiwa. Usipekue siri za mtu. Leo hiyo wameiba simu ya mtu ambaye lina siri zake za message, picha na kitu chochote ambacho kipo mle ndani ni siri yake yeye, ndio maana inaitwa simu ya mkononi. Okay boy, nakuomba kama una simu ya Gigy Money, umeshindwa kupeleka kituo cha polisi, umeshindwa kufanya chochote, basi nakuomba mwanangu, hiyo simu iblock kufanya mambo mengine, itakuja kuletea matatizo, kwa sababu matatizo unatafuta mwenyewe. Unamposti mtu akiwa katika faragha au unamfanya akiwa utupu, inakuwa sio kweli, inakuwa sio vyema. Kwa dadangu Gigy Money amekuomba tu mwanangu, kama umeiba simu yake basi irudishe hata kituo cha polisi. Umeshindwa kurudisha, basi fanya chochote ambacho kinahisi kitakuwa hakimdhalilishi Gigy Money. Na kuomba wewe Mtanzania, Gigy Money ametoa fungu la pesa kubwa sana kwa ajili ya kwako wewe ambao umeiba simu yake, smartphone yake unamdhalilisha. Sasa je, upo tayari ufungwe sababu ya kitu kijinga? Inakuwa sio vyema, inakuwa sio vyede. Tunakuheshimu, tunakurespect Mtanzania mwenzetu, tunakupenda, tunakuomba usiposti picha za ajabu ajabu za Gigy Money. Okay. Ni mimi wako Dazen King Sifa wa Nyikani, nipo hapa hapa Relax TV, ni channel pendwa kabisa ya kijanja, na mimi nakuwakilisha wewe na wewe unaniwakilisha mimi. Nakupenda sana sana sana. Gigy Money, Gigi Mapesa, usijali bwana, pole sana, simu yako utaipata. Basi nakuomba Mtanzania, like, comment katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV, na hii akaunti yangu bwana ina mambo mengi sana, mambo mengi sana, habari moto moto ziko hapa. Okay, asante sana na nasema chao na vyada.